Na uhakika sio cheti kimelinda hizi ndoa,
I am sure it's not the certificate that they have protected this marriage, not writings, because marriage
sio maandishi, sababu ndoa haikuanzia kwenye sheria.
did not begin in law.
Ndoa ilianzia kwenye baraka
Marriage, it began in a blessing
ya Mungu ambaye ni upendo.
of God, whom is love.
Ndiyo aliyesema sio vema mtu huyu akae peke yake.
It's the one who said it's not good for this man to be alone.
Ndoa ni suluhisho la upweke.
Marriage is the solution of loneliness.
Mnanielewa?
Do you understand?
Ngaza apostle hamjui mume wangu.
Another one will say, Apostle doesn't know my husband.
Mimi uhakika nilionao,
The assurance I have, if you follow what I tell you, your husband will be healed and you'll be safe.
ukifuata kinachokwambia mumeo atapona na atakuwa salama, kwa sababu hata unapokaa naye
Because even when you sit with him, I don't believe if I hold a gun, even when he followed you, it was not you who proposed.
siamini kama amekushikia bunduki, na hata alipokufuata sio wewe ulimtongoza, ni yeye alifanya nini?
It was him who proposed.
Au kuna mtu ulimfuata wewe?
Oh, you proposed to your husband.
Kuna mwanamke ambaye wewe ndiye ulienda kwao kumtafuta huyo jamaa kwamba namtafuta huyo?
Is there any woman who went to their home saying, I'm seeking for this man?
Tena wengine mme wako mpaka amekupata
And others, your husband, until he gets you, you have troubled him a lot.
umemhangaisha sana, unaambia nitakupa jibu kesho,
I'll answer you tomorrow.
ngoja nifikirie.
Let me think first.
Haleluya.
Hallelujah.
Sijafunuliwa,
It's not revealed to me.
sijaota.
I did not dream of it.
Anasubiri wote, anaenda kuomba, anakuta anakuja tena, sijaota.
He's waiting for you to dream. He goes to pray. He comes again. No, I didn't dream.
Na wengine ulimsumbua kwa makusudi tu ili uone mwanaume anavyohangaika kwa ajili yako.
And others, you troubled him by to see the man how he's troubled because of you.
Sasa uko naye, cha kwanza tambua, sio wewe ulimtafuta, ni yeye alikutafuta.
Now you're with him. The first thing, acknowledge, it's not you who have followed him. It was him who looked for you.
Kama bado mko naye,
If you're still with him,
anza kubadilisha unavyoishi naye,
start changing the way you live with him.
atabadilika.
He will change.
Ndoa ni upendo.
But marriage is love.
Sema amen.
Say amen.
Nadhani hata yeye hakulazimishi na wewe hujamlazimisha, lakini kama bado mko pamoja, bado kuna upendo haujaisha.
I know even him, he did not force you. You did not even force him. But if you're still together, there is still love which is not over.
Anza kuujenga,
Begin to build it.
nenda naye kwa hekima.
Go with him with wisdom.
Najua kuna mahali watu wanafika mpaka unasema hii imeshindikana.
I know there are area people they reach and say this is impossible.
Ndio maana kuna familia, ndio maana kuna viongozi wa dini
That's why there is family. That's why there are spiritual leaders.
wakiliangalia wakasema hata sisi tumeliona.
If they look at it and say, even us who have seen it,
Huna hatia katika hilo.
you are not guilty in that.
Lakini kama unaweza kwa vyovyote, kwa hekima yoyote, kuiponya ndoa yako, iponye mapema.
But if you can, by anyhow, with any wisdom, to heal your marriage, heal it early.
Maana asilimia nyingi ya wanawake ambao nimekutana nao katika huduma, wao ndio wanalia, wanataka kurudi kwenye ndoa zao.
For in many, lots of percent, women that I met in ministry, they are the ones who are crying. They want to go back to their marriages.